Nani?
That situation will push you to allow know who is God.
Wamoja tunafanya vitu kwa sababu hatujapitia shida.
People, we do stuff because we never go through challenges.
Wakati corona ilikuja, watu walitakasika,
When Corona came, people become holy.
watu walijiandaa
People prepare themselves.
ili kesi wakikufa waende,
In case they die, they go to heaven.
kwa sababu kulikuwa changamoto.
Because it was a time of challenges.
Wengi wetu tumeshindwa kutafuta uso wa Mungu kwa sababu tunatafuta pesa, kwa sababu tuko busy na makazi, kwa sababu tuko busy na raha duniani, tunashindwa kutafuta uso wa Mungu.
So many people, we fail to look for the face of God. Because we are looking for money. Because we are busy with jobs. Because we are busy with, we fail to look for the face of God.
Lakini wakati wanakuambia tunakufukuza kazi,
Whenever they tell you to fire you, then the time we're going to see you at the pulpit.
ndio siku tutakuona kwa madhabahu kila siku ukipiga ukiomba. Ndio siku tutaona maombi yako kisikilikana kushinda watu wengine kanisani.
That the time we can see how you pray.
Acha nikuambie, neno la Mungu linasema mtafute Mungu maadamu anapatikana.
Let me tell you, the word of God says, you look for God as long as he's still alive, he's still reachable.
Haleluya.
Amen.
Mtafute Mungu maadamu anapatikana.
Look for God as he is able to be reachable.
Usichunge ile wakati mambo yameharibika
Don't wait the time everything's bad so that you look for God.
ndio uanze kumtafuta Mungu. Yuko pale Mungu, he's calling you every day.
Anakuita kila siku.
He's telling you, come we talk.
Anakuambia kuya.
Hallelujah.
Amen.
He's telling you, come we talk.
Anakuambia kuya tuongee.
He even give you a line, Jeremiah 3, 3, 3.
Anakumpatia Yeremia sura 33 mstari.
That call me, call me, call me.
Muniite, muniite.
Even if there is problem, call me.
Muniite. Kama kuna shida muniite.
Nini yenye haiwezekani kwa Mungu wapendwa?
What is impossible to God?
Kama aliokoa Meshaki, Shadraki na Abednego,
If he rescued Shadrach, Meshach, and Abednego,
kama Ayubu watoto waliisha na mali ikaisha na bado akarudisha,
if Job, all his children and the wealth goes away, why he can't give back to Baleke?
kwa nini asirudishe kwa Baleke na wengine? Tunalia madeni, tunalia kila kitu.
We cry debts, we cry everything.
Kwa nini tusimuombe Mungu atupatie nguvu tulipe haya madeni?
What if we ask God to give us and pay everything?
Lakini tunapofika mahali tunaangalia mishahara yetu haitaweza.
When we reach a moment, we see our salary is not able.
Ndio pale unakuta watu wanaanza kutafuta njia zisizokuwa kama njia
That's how people look for the way that is no please God.
ili kutaka kujitoa katika hali fulani.
So that they want to be sacrifice, they sacrifice themselves to that different way.
Acha nikuambie kwamba hata kama mambo yatabadilika, kimbilio letu na msaada ni Yesu Kristo.
Let me tell you this. Even things will change. Our refuge is God.
Hallelujah.
Amen.
In times of chaos,
Kwa muda, kwa wakati wa changamoto,
changes like mountains, kama Biblia inasema milima inapotingizika, know that
au milima ikibadilika, jua ya kwamba
this is the time Lord wants you.
njoo wakati Mungu anataka.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuko mmoja saa hii tu, kuna ndoa zingine saa hii tu
In the moment is like this, like marriages.
wakimtingiza tu hivi,
If they shake you,
basi kila kitu kinaisha.
everything finish.
Why do you allow?
Kwa nini unaruhusu?
Kwa nini usisimame katika Mungu?
Why you don't stand God?
Jaribu ni nini?
What the challenge is?
Ukisema unajaribiwa, that means kuna jambo unapitia.
If you say you are going through challenges, that means there is something.
Na ukipitia hii mambo na ishinda, unatoka mshindi na unasema asante Yesu.
If you overcome this, and you're going to be victorious.
Hallelujah.
Amen.
In times of chaos, in times of challenges, be still.
Wakati wa shida, wakati wa challenges, kuwa nguvu.
Just simama.
Stand up.
Hallelujah.
Amen.
Usishtue na kitu.
Don't be shaken with anything.
Hii ni mapito tunapitiaga.
It's just going to pass.
Just things.
Itapita.
Unajua wakati mchungaji akizungumza kuhusu sisi kuhudumu katika hili kanisa,
You know when the pastor said how we should serve God in this building,
tukaona kanisa hili kama wamoja tumeiona kama mlima mkubwa,
we see this building here like a mountain.
na watu wanasema, je, tutaweza?
The people say, really, are we going to be able?
Hii ndio
This is a challenge for you, Philadelphia.
Philadelphia. I know we have never failed. We have never failed.
Hatujawahi kushindwa. Hatujawahi kushindwa.
Mama Anifa, your money is gonna work here.
Pesa yako itatumikia Mungu hapa.
Then your money is gonna work here.
Itatumikia Mungu hapa.
Hey, ama mko mnaogopa nini?
Hey, what are you scared?
Napokeanga pesa leo, kesho sina tena hata dola moja ishaisha.
I get money and tomorrow.
Natumika wiki mbili, wiki mbili na napokea pesa.
I work 2 weeks. I receive money.
Lakini just in 2 days pesa ishaisha.
After 2 days, the money is over.
Why are we worrying for? Tunaogopa nini sasa?
Why are we scared?
Ukiambia Mungu kwamba mimi ninaweka nadhiri dola 200, dola 100, nitakuwa naitoa kwa mshahara yangu.
If you tell God, I give something to you,
I'm telling you, God will open another way where you can even get.
Mungu atafungula njia.
Na hautagusa mshahara wako.
And amen.
You never even touch your salary.
Hautagusa hata salary yako.
Hey, do you believe that?
Munaamini hiyo?
Tunaamini kwamba hivyo itafika mahali kwenye hata pesa yako
Even your money
that you work for, you not even touch it.
yenye unataka hautaigusa.
Lakini unajipata ushapata kama ni 100, kama ni 200, pastor nishapata $100 yangu hii.
And this is my $100 for this month.
Na bado mshahara yako iko pale.
And your salary is there.
Na uko nakumbusha Mungu, this is what you have to.
Now you remind God.
Unajua Hezekia?
You know Ezekiel.
Hezekia wakati Mungu alimwambia sasa baba tengeneza mambo ya nyumba yako.
And when you say, prepare your things for your house, and you want to go, Ezekiel said, and you want to take me.
Unataka enda. Hezekia akasema, sasa unataka kunibeba sasa hivi? Sasa na ile kazi nilikuwa nafanya inanibana.
And the job I was doing,
Wapendwa, tujifunze kukumbusha Mungu mambo.
brothers and sisters, just know how to remind God.
Hata ukileta $20 hapa,
If you bring $20 here,
ukiweka umwambia Mungu mimi naweka hapa.
you say, I put here, and this is what I have.
Na hiki ndio nilikuwa nayo. Sasa hujui sitafanya.
And know what God is.
Kuwa nasema, even if you take, say.
Begin to speak. Sema.
Hallelujah.
Amen.
Hapana kuleta tu kama you unaleta wamoja anaonaga analeta sadaka tu anatupa tu. Na kamkono kwa kushoto, anatupa tu. No.
No.
Say.
Sema.
Speak word when you're giving.
Sema kwa sadaka yako.
Ukitoa pesa yako, pastor, mimi natuma pesa yangu ya kanisa.
Pastor, I send money for the church.
Kwanza mimi sijui sisi hatujuangi kubeba baraka wapendwa.
We don't know how to take blessing.
Nyumbani kule kwetu ukibeba kama kacha kumi kama unaikalaka chini mchungaji anakuombeaka.
And you sit down and pastor pray for you.
Lakini sisi unatoa pesa na maneno nyuma.
But us, and you give money and you keep saying,
Beba ile pesa kwa mchungaji, mwambie mchungaji, pesa yangu hii niwekee mkono, niombee.
give the money to the pastor and God say, pastor to pray for me.
Haleluya.
Amen.
Tutafute kuzitafuta baraka kwa nguvu.
We have to know how to take the blessing by force.
Tukokote Mungu pamoja na karibu na sisi.
To approach God close to us.
Hata kama dunia itatukimbiza,
Even people will chase us.
hata kama watu watatukataa,
People will deny us.
hata baba yako akukatae,
May even your father deny.
hata mama yako mkwe ama baba yako mkwe akukatae,
Your in-law abandon you.
weye piga ngangana tu kwa maombi.
Pray for you.
Mungu atabadilisha historia ya maisha yako.
God will change your story.
Kama alibadilisha historia za wengine, kama alibadilisha historia za malaya, wakaingiza mpaka kuleta wokovu wa malaya.
If he changed the story of others, if he changed the story of woman, and then they bring salvation, so who are you?
Sasa wewe ni nani? Historia yako ni nini?
What is your story?
Kwa Mungu lazima tusimame.
And before God, we need to stand.
Na ni lazima tuingie miguu yote.
We have to enter all our feet.
Sio kuingia kipande na ingine kipande tuache huko.
So it's not to enter half-half.
Tuingie kwa Mungu.
Let's go in God.
Hata shida ikikujia tutaweza.
Even problem comes, we're going to survive.
Wapendwa, acha twende kumalizia hapa.
Let us finish from here.
Ningependa tu kusema hivi.
I want to say this.
Kuna verse za Biblia nilikuwa nimeweka zenye unaweza kusoma
And there is a verse in Bible that you can read
katika kitabu cha Zaburi
in the book of Psalm
145
145,
mstari wa 18, pia Zaburi 9
verse 18, Psalm 9,
mstari wa Hizo verses zitakusaidia
These verses going to help you.
na zingine katika kitabu cha Revelation.
And another in the Revelation,
Utakuta Revelation 22 wanazungumzia historia juu ya kutrust, yani kutarajia.
and they are speaking about how we have to.
Kuna watu wengi walipitia shida lakini Mungu aliwasaidia.
So many people went through problem and God helped them.
Sio Meshaki, Shadraka na Abednego peke yake, sio Daniel peke yake.
It's not only Shadrach, Meshach, and Abednego. It's not only Daniel.
Lakini leo nataka uchukue mfano.
I want you to take an example.
Ukisimama kwa miguu yako wapendwa, simama kwenye miguu yako.
If you stand on your feet, stand on your feet, please.
Nataka usimame kwenye miguu yako.
I want you to stand on your feet.
Hii ni historia ya yenye tulizungumzia ya Meshaki, Shadraka na Abednego
And this is a story of Shadrach, Meshach, and Abednego.
ambao walitupwa kwenye tundu, tanuru la moto,
And they throw them in the fire,
lakini wakatoka.
but they came safely.
Nataka uchukue hii historia
I want you to take that story.
itumie kwa maisha yako.
Use it in your life.
Ambia Mungu, ile tundu lenye walikutupa ndani,
And that's a hole they throw.
sijui tundu gani uko ndani.
I don't know which hole you are in.
Ile ilikuwa ya Meshaki, Shadraka na Abednego, tulijua ni moto.
That was for Shadrach, Meshach, and Abednego. We know it's fire.
Tulijua ya Daniele ni simba.
We know for Daniel it was lion.
Sasa wewe ni shimo gani uko ndani?
I don't know which hole you are in.
Can you think about the hole that you are in?
Kumbuka shimo gani uko ndani.
Ni shimo ya uchoyo?
Is it for selfishness?
Ni shimo ya uzinifu?
Is it for adultery?
Ni shimo ya uchokozi?
Is it for a certain people?
Ni shimo ya kutokufanya kazi ya Mungu?
Is it for not working for God?
Na umejaribu kutoka katika ile shimo, imekushinda.
And you try to come out from the hole, you can't.
Fikiria kwanza.
Think about it.
Ambia Mungu jambo.
Tell God something.
Ambia Mungu jambo.
Tell God something.
Hili shimo niko ndani, naweza kulitoka namna gani?
This hole I'm in, how can I overcome?
Na mimi naamini utaweza kulitoka ndani.
I believe I will be out.
Sijui mpendwa kama uko hapa.
I don't know if you are here.
Na najua ni vigumu sometimes.
I know it's hard sometimes.
Unajua watu wengi wanasikiaga haya
So many, they ashamed,
kusema akuje hapo, aseme akuje hapo wamwekee mkono.
and so that they can put hand on
Lakini kama unasikia Roho wa Mungu anakugusa na kuambia
If you feel the Spirit of God,
kuna kitu bado ndani yangu hakiniruhusu nifanye hili jambo.
there is something that stopped me to do this.
Kuna karoho mbaya ndani yangu ambayo bado kaka ananifanya siwezi simama ndani ya Mungu.
There is spirit that is pushing me to do not do something.
Kama Biblia inatuambia hata milima ikitingizika, kuna yule tu bado atatusaidia.
Even the world change, but there is someone who's going to help us.
If you are here,
Kama uko hapa,
can you make a step here, Pastor?
acha fanya step hapa.
Kama unajisikia,
If you feel,
sijasema ukikuja hapa, unajua watu wengi wanafikirianga akikuja hapa wanasema mimi ndio mwenye dhambi.
and many people think if you come here, they think you are the sinner.
Acha nikwambie, ukiwa very smart,
Let me tell you, if you are very smart,
neno la Mungu linatuambia kwamba wenye nguvu ndio wanateka ufalme wa Mungu.
God say, strong as who gonna conquer the heaven.
Yesu anasema ukinisikilia haya
The Bible says, if you shame on me, I will be shame on you.
na mimi nitakusikilia haya. Kama uko hapa na kama uko hapa na unajisikia kwamba unahitaji maombi,
If you are here, if you are here, if you feel like you need prayer, welcome here.
njoo kwa Yesu. Kuja uombewe.
Come, we pray for you.
Kuja wakuwekee mikono.
Come, we're going to pray for you.
Na kuanzia leo uanze kumtegemea Mungu.
And start off today, you start trusting God.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nifiche, kae chini ya mwamba.
Mwamba ni
Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu nifiche,
niko chini ya mwamba,
oh, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nifiche, nikae chini ya mwamba.
niko
Ambia adui zangu, niko chini ya
Neno.
Oh Yesu.
Tunasema asante kwa hii ujumbe ambao tumepata ya leo, ujumbe ambao iko powerful.
Asante Yesu Kristo.
Neno lako linatuambia hatuna refuge nyingine isipokuwa refuge ya kutoka kwako.
Asante kwa ajili ya kazi yako. Oh Yesu Kristo. Oh Yesu.
Tunahitaji neema yako, tunahitaji ushindi wako, tunahitaji Bwana ututie nguvu.
Asante Yesu.
Kama kuna kitu ambaye inatustope tusifanye kazi yako leo, Bwana tunaiangusha kwa jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu Kristo. Oh Yesu. Oh asante Yesu.
Baba, asante kwa ushindi wako.
Asante Yesu Kristo.
Ubarikiwe, upewe sifa, ubarikiwe, usujudiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu. Mungu wetu. Asante Bwana Mungu.
Amen.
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 Tunasema nini kwa mhubiri wetu? Mungu amubariki.
Asante sana.
Amen.
Amen.
Ya, samahani sana kwa wakati. Amen. Sekretari atanisamee kidogo juu niko na annonces ziko très important.